Asalamu alaikum, hi lovies, kama una mozzarella cheese na hujui ufanyeje, angalia hii video mpaka mwisho. Utahitaji drumsticks ama kuku ama chochote kile ambacho utakachokitumia kwa siku hii ya leo. Geuza geuza hapo, weka mafuta, ufanya kama wakaanga kidogo, weke kando. Unaweza kuongezea mafuta, weka viazi, sliced potatoes kama nilivyoweka mimi hapo. Hapa sasa unaweza kuziunga unga, weka paprika, waweza kuweka curry powder, waweza kuweka turmeric, ukazichanganya, tutaka tu zipate rangi. Unazichanganya changanya tu kama hivyo. Watu wangu wa YouTube, nitawaletea zile video zetu za kawaida, zile ndefu ya viazi vyako weka kando, weka kitunguu kiiva, weka tomato, kisha nyanya zako zinaiva vizuri. Unaweza kuweka tomato paste, sio lazima, lakini ukiweka itakusaidia. Unaweza kuweka mchuzi mix pia na mahoho yellow, green na red. Sasa tumbukiza kila kitu kingine kile ulichokuwa umeweka tangu mwanzo, viazi na kuku wako. Usigeuze kwa vishindo jamani. Pale YouTube unapatikana kama Hadija Sheban, nenda ukanicheki, utaenjoy sana. Video zangu nyingi sana za kule ni zile ndefu na kwa pole pole. Eno utaika dania kalivyoweka mimi, nyunyizia ndimu kama upendi, nyunyizia ukwaju, hakikisha kunakuwa na kachachu chachu. Usitufanyie mchuzi uwe da, yani hata hatuuelewi. Na spices si lazima uweke kama zangu. Sasa tumbukiza ile mozzarella cheese yako. Hapa ilikuwa shamba jamani. Friji ndo kama hivyo, stima hamna, ni nini noma. Anyway, it was so nice. So tukaziita kuku pizza, pizza chicken. It was so nice.